Hali ni ya kutamausha hapa walipokita kambi wakazi hawa wa Kariobangi baada ya kutimuliwa na nyumba zao kubomolewa siku ya Jumanne. Mama huyu anajaribu kupata angalau tone la maziwa ili mwanawe asilale njaa, lakini hali si hali. Wale ambao hawana pa kwenda wamejijengea vibanda kujistiri, wakitumai kwamba muujiza utatendeka na watapata msamaria mwema wa kuwakumbuka.
Sufuria kupiga tunaomba kwa huyo jirani, tukimaliza kupika na yeye tena tunamrudishia naye anapika.
Hilo Ibrahim aliyehamia hapa mwaka wa 1996 anadai kwamba ana stakabadhi zote za umiliki wa kipande chake cha ardhi.
Sisi hakuna bali ya kwenda. Serikali nasema iko korona mingi sana hapa, inaonekana kama korona hakuna. Kama korona iko kwa hakuna haja ya kufunja nyumba ya watu. Watu wote naona saa inasanyana. Yeye ndio unasema simamini kwa pamoja bana, tokeni kwa nyumba. Yeye ndio tena nafunja nyumba na sasa inakuja senyani. Sasa hiyo inakuwa unaona? Hapana.
Jioni utawapata hapo akituambia curfew curfew, and I'm a homeless boy. Nitafanya curfew, nitaenda wapi? Mnataka nikalale mbinguni nikujage huku kutembea?
Kwa waumini wa dini ya Kiislamu wanasema kwamba wanapitia dhiki wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Hatufuturu, hatuna chakula ya kufuturu naye, hatufanyi kazi, hakuna kazi tuko naye. Haki yetu ndo tunataka.
Kwa sahii hata wamevunja na hakuna waezi jenga kwa sahii juu wanapigana na janga. At least wangengoja corona ishe ndo atuambie tu vacate.
Zaidi ya watu 9,000 hawana pa kwenda, hawana pa kulala, hawana nyumba, na katikati ya janga la korona wanahofia maisha yao. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kariobangi.